Bado kuna malalamiko mengi kwenye mitaa yenu kwamba kuna vijana, kuna watu wanakata watu mapanga, kuna watu wanawapora watu mitaani, kuna watu wanaitwa damu chafu, kuna watu wanaitwa na majina mengine mengi mengi tu. Hili haliwezi kutokea wakati nyie mpo. Afisa tarafa yupo, mtendaji wa kata yupo, mtendaji wa mtaa yupo, na hao wezi na wanaosumbua watu wanatoka kwenye mtaa wako. Unachukua hatua gani kuhakikisha hilo halitokei? Kuna namna ya kuanzisha vikundi shirikishi kwenye mitaa vikafanya ufuatiliaji na patrol za usiku vikafanya na ulinzi. Hamfanyi hivyo, mmekaa na kamati za usalama ziko kwenye maeneo yenu, ziko kwenye capacity yenu na authority yenu, lakini hilo hamlifanyi. Nataka hili jambo linaloitwa damu chafu kuanzia kwenye mitaa yenu liishe. Maafisa tarafa, hili ni la kwenu na mkalisimamie kikamilifu. Lakini swala lingine, kuna maswala hapa ya ulawiti, ubakaji, mapenzi ya jinsia moja, mambo mengine yanatokea kwenye mashule, shule za serikali, shule za private, na mambo mengine yanatokea kwenye mitaa mnayotoka nyie. Kuna maeneo mengine unaambiwa hapa kwenye mfereji hapa au kwenye mto wanafunzi wakipita, kuna wanafunzi wengine wanakamatwa hapa, wanabakwa hapa, wanalawitiwa hapa, wanafanyiwa vitendo visivyofaa vya kinyume na maadili. Ndio maana nikauliza mna mitaa mikubwa kiasi gani kiasi kwamba haya mambo yanatokea wewe hujui, au kama unajua hakuna hatua yoyote unayochukua na wewe unakaa kusubiri maelekezo yashushwe. Sijui unasubiri maelekezo yashushwe na nani wakati wewe umepewa mamlaka kwenye mtaa wako na kwenye kata yako na tarafa yako. Niwatake kwenda kusimamia habari hizi za kukosekana kwa hali ya usalama kwenye mitaa yenu, sasa iwe mwisho. Mkasimamie kila kipengele kitakachohakikisha wananchi wetu ndani ya Manispaa ya Mpanda na wilaya ya Mpanda wanaendelea kuwa salama na wanafurahia maisha kuishi ndani ya eneo hili. Damu chafu sasa hapana. Mkasimamie kuhakikisha hilo jambo linafutika katika hii wilaya ya Mpanda.